Lipa deni.
Habari ya Juliana?
Ndio.
Habari ya maeneo ya Eldoret?
Wazima, mvua ndio imekataa kunyesha.
Mvua imekataa kunyesha.
Mvua ndo.
Ndio.
Basi mimi ni Chief Inspector Westgate Branch Debt Collection Department, naitwa Inspector Msejalas mwenyewe.
Na mimi ndio CEO OCS wa kituo cha Maisha Police Station. Unamdai nani pesa ngapi na kwa nini, ilikuwa vipi?
Huyu pasta alikuwa mmoja.
Ngoja hapo kwanza, wacha kutupeleka mbio, wacha haraka kama mtu anaoga nje. Na kulisha ni pasta.
Asa sawa. Ndio. Ni pasta fulani kwa chachi fulani.
Okay, pasta wako.
Ndio. Sio wangu. Huyo pasta, kuna mtu mmoja aliniambia anaombea watu mpaka wanapona.
Hey.
Ana kipaji cha kuombea watu mpaka wapone.
Mpaka wanapona. Sasa niliona niko na shida mingi, nikaona wacha niende akaniombee.
Alright.
Ehe.
Ndio.
Ukaenda kwa pasta kuombewa.
Pasta akasema vipi?
Sasa vile aliomba akasema, mmepata muujiza, nikasema ni sawa. Baadaye akauliza unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka tu karibu na wewe hapa hivi. Akaniambia sasa iko namna hii.
Ndio.
Naona tu hata kipaji utaendelea tu kubarikiwa na familia yako. Nikamwambia ndio. Akajua mpaka penye nilikuwa nafanyia biashara.
Alright.
Sasa siku moja akaenda akuta watoto wako hapo. Nilikuwa nimeenda town kuleta vitu za kuuza. Akarudi akaambia watoto, mama yenu ameniambia mnipee shilingi 1,000.
Hey.
Watoto wakampa.
Pastor.
Kumupa pastor,
Na ulikuwa umemtuma kweli?
sikuwa nimemtuma.
Okay.
Sasa from 2011, 2012 nikamwachia. 2013 nilikuwa hasa biashara ilirudi ikaanguka, sikuwa na ene. Nikaenda kwake nikamkuta, nikamwambia tafadhali nipe hizo hela.
Ndio.
Akaniambia utangoja Sunday wakinipatia fungo la 10 nitakutumia, na akanipea hiyo namba yake ya simu.
Hey.
Na bado mpaka leo unangojea fungu la 10
Sasa nangojea sioni.
kutoka 2012.
Sasa kama hapo naweza 2011 14 ndio
2011.
1,000 tu.
1,000 peke yake.
Na nikuulize, alipokuombea matatizo yako yote yalikwisha?
Ndio. Hakuna,
Hata ndio zikaongezeka,
ndio zilikuwa zaidi.
biashara ikaanguka.
Biashara sasa hakuna, shida zikaingia kuingia.
Alikuwekelea mkono kwa kichwa.
Alisema piga magoti, piga magoti.
Na hii mafuta ya kuwekwa, hii mafuta ya kondoo hii wanaenda wanatoa kwa
Hiyo hakuwa nayo, aliniambia tu piga magoti nikuombee utakuwa sawa. Nikapiga magoti.
Akakuwekelea mkono kwa kichwa.
Aliomba akasema niwekelea mkono.
Shida zikaongezeka.
Ziliongezeka kabisa.
Nani alikwambia
Kijana wako hakuwa mwenda wazimu.
Pa?
Bali kijana wako hakuwa mwenda wazimu.
Kijana wako mmoja akakuwa mwenda wazimu.
Ndio.
Mungu wangu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu,
Yule wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Baba tusaidie. Hebu nikuulize.
Hii ni hali halisi ama ni deni? Wa!
Huyu pasta mpaka sasa hivi yuko Eldoret na ako na kanisa.
Ako. Ako Eldoret. Ako na kanisa yake.
Bado naombea watu.
Bado anaombea tu watu.
Wacha tumtafute. Wacha, I hope tupate pastor.
Jalas,
Wacha si pia tu.
huyu atakana wewe useme unataka maombi.
Kabisa. Unasikia aliomba biashara ikaanguka. Mtoto akakuwa mwenda wazimu.
Mtoto akawa anaitwa Isaac.
Isaka unajua inamaanisha nini?
Hello.
Bwana asifiwe pastor.
Amen.
Amen, amen. Pastor, nazungumza na Pastor Isaac.
Ni Pastor Isaac.
Mama Lucy aliniambia yeye ni mtumishi katika kanisa yako hapo, na nikitaka mambo yangu ya biashara, mambo ya baraka, nini vitu kama hizo, pastor, nikuje uniombee. Ni kweli?
Wewe ni nani sasa?
Mimi naitwa Silvanus Onyango.
Silvanus Onyango. Nakaa wapi Eldoret?
Langas.
Langas.
Unajua hapo Showground?
Showground ninajua.
Kisumu Road.
Kisumu ndogo hapo Kisumu Road. Oh, hapo ndio mahali nakaa.
Hapo ndio nakaa. Sijui wewe unapatikana wapi?
Mimi ninapatikana Na tairi mbili.
Aha.
Eldoret mahali inaitwa Baringo.
Kanisa yako inaitwaje, Pastor?
Kanisa langu linaitwa Resurrection Faith Church.
Resurrection Faith Church.
Eh.
Kushiriki ni Sunday ama?
Kushiriki ni Sunday, yes.
Okay. So nikuje chochote ambacho ungehitaji nikuje nayo?
Yes, wewe kuja na kitu chochote ambacho wewe unaona kinafaa mkononi mwako.
Kama nini, Pastor? La saa zingine unajua unafungua tu roho.
Usikia wewe, mimi niko hivi, ufunuo wa watu iko tofauti tofauti nani ndugu yangu. Sasa watu wengine wanasema kuja na nini, kuja na nini, lakini mimi nakwambia ile roho yake itakwambia utabeba, wewe beba kuja nayo.
Asante sana.
Pastor.
Kufurahisha mchungaji.
Pastor Isaka. Adaka.
Halo.
Ulikuwa unaongea na Inspector J, eh? Tunakupigia simu kutoka Eldoret, eh? Central, eh?
Eh.
Pastor, iko shida kidogo, eh? Tulikuwa tunataka kuconfirm tu hii maneno. Kuna mama mmoja amekuja hapa. Unajua siku hizi tuko na shida nyingi, mambo mengi Al-Shabaab, mambo watu wanakutafutiwa vitambulisho nini na vitu kama hizo, eh? So kuna kesi ndogo ndogo kama hizi huwa hatupendi kutumia magari kuja mpaka kanisani. Kuna shughuli mingi na tumepewa orders from above, eh? So we are concentrating on other issues, on terrorism nini na vitu kama hizo. Hatutaki kesi za madeni, unaelewa? Huyu jamaa hapa alikuwa anakuongelesha anaitwa Inspector J.
Yes.
Hebu ongea na huyu mama.
Iko na kesi ya mama.
We mama.
Ita huyu mama, ita huyu mama haraka haraka kuja hapa.
Anaitwa nani huyo mama?
Mami unaitwa nani? Juliana?
Juliana Amina.
Haya, kuja, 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 kuja.
Pastor, unajua Juliana Amina?
Simjui huyo.
Hebu ongea naye. Juliana, hebu ongea na pastor.
Na uambie hao vitambulisho nimewaambia watoke huko.
Halo pastor.
Halo mama.
Halo pastor. Mimi ni Juliana Amina.
Amina.
Ile deni yangu yenye ulichukua kwa watoto shilingi 1000, alafu nikakuja kwako ukaniambia utanitumia ukipata fungo la 10, nimengojea mpaka nimechoka. Sasa ndio nilikuwa naona kama hiyo pesa ndio inahitaji. Shilingi 1000.
Sasa 1000.
Ndio.
Sasa unajua nilipoteza namba zako. Sasa fanya hivi.
Hebu ngoja ngoja pastor, pastor. Unajua huyu mama? Unajua huyu mama?
Nimemjua sasa. Nimemjua sasa.
Umemjua, eh? Ni kweli kwamba ulienda kwa vijana watoto wake ukasema amekutuma, kumbe ni uongo, eh?
Vijana gani wake?
Mama Amina ilikuwa aje? Alienda wapi akasema aje?
Alienda kwa watoto. Kuta watoto kama wanauza, alafu akawaambia mama yenu ameniambia mnipe shilingi 1000. Naenda kuvuna mahindi.
Ni kweli? Ni kweli hivyo pastor? Sasa wewe ni mkora, wewe si hata pastor. Afisa, tuende tuchukue huyu mzee hapa.
Wachana na pastor, endelee na kazi. Pastor, fanya hivi, Pastor Isaac. Unaweza kulipa huyu mama pesa yake lini?
Hata leo akikuja nimpatie.
Wacha tuchukue pastor on Sunday akiwa kanisani.
No, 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 no. Wachana na wachungaji bwana. Hii seli imejaa watu wa vitambulisho, hawana vitambulisho Eldoret mzima, sikujua kama tunaishi na watu Eldoret wenye hawana vitambulisho bwana.
Pastor wewe. Tukuje Sunday ama itakuwa aje, utamlipa leo?
Mwambie akuje, mwambie akuje nimpatie shilingi zake 1000.
Na pastor, nikuulize. Mama anasema alikuja ukamfanyia maombi, si ni kweli? Anasema wewe unafanyaga wa maombi watu wanakuwa wazuri, lakini alifanyia maombi kidogo ka biashara nako kakaanguka.
Biashara ikaanguka, mtoto wake akakuwa mwenda wazimu. Sasa hii ndio gani pastor?
Hii ni maombi gani bwana unafanya bwana?
Hii ni maombi gani? Hata sisi nafaa ukuje tu.
Eldoret.
Wazimu namna gani?
Ulimwombea mtoto wake akakuwa mwenda wazimu, biashara ikaanguka. Sasa hii ni gani?
Sasa hiyo mimi sijui kweli.
Hiyo hujui we Juliana?
Sema.
Biashara ilianguka,
Sina biashara sasa, mimi niko tu. Mtoto analala mpaka na njaa.
mtoto akakuwa mwenda wazimu. We pastor,
Anazunguka tu, anazunguka tu, anazunguka tu.
Hii pastor, maombi gani ulimfanyia hii? Ama ni kufunga ndio hakufunga vizuri, ama itakuwa aje? Ama utarudi, ama pastor kuja tuombee hapa Central pia.
Akuje hapa alafu nani akuwe mwendawazimu hapa?
Mwambie Mama Juliana akuje kuchukua pesa zake.
Asante Pastor Isaac, eh?
Kwa M-Pesa. Alitumia tu kwa M-Pesa.
No, mtumie kwa M-Pesa. We, simuongee kwa simu alafu mtumiane kwa M-Pesa tumalize hii kesi bwana.
Hebu mwambie.
Sasa vile mimi naonelea pasta.
Halo Juliana.
Naonelea hiyo pesa utume kwa M-Pesa, lakini ukuja huko tena unizungushe vile unizungusha, hapana.
Okay, sawa, nitakutumia pesa yako mama.
Haya, Juliana, ukitumiwa hiyo pesa uregea hapa utuambie umetumiwa sawa sawa?
Ndio.
Okay.
Pastor. Bwana asifiwe sana eh?
Sawa sawa, nimesikia afande.
Asante sana. Haki ya Mungu utalaaniwa wewe. Utalaaniwa wewe.
Ile ndio unajua itafungwa. Hii itafungwa.
Hii itafungwa hii.
Umesikia pastor? Pastor anaombea watu wanakuwa wenda wazimu.
No, acha nikwambie disclaimer. Disclaimer. Tafadhali ukienda kuombewa na mtu usiyemjua, usikubali akuwekelee mkono.
Na kweli.
Usikubali akuwekelee mkono.
Wacha nikwambie.
Na usiende tu kwa Mungu anakusikia hata wewe bwana.
na maombi pia. Maombi pia sio kitu ya kulipwa.
Na si kitu huwezi kulipia maombi.
Imani yako.
Biblia inasema freely you are given.
Freely give.
Yes.
Kwanza Mathayo 7.
Yes.
Inasema ukishikwa shikwa kichwa tu namna hii, watoto watakuwa wendawazimu.
Lipa deni.